Karibu sana ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV kokote ambako uko unaiangalia, this is TTV na Rajab Kiza Kabonga, the one and only in town. Sasa unajua, katika pita pita zangu maeneo ya Muramvya nikaja kukutana na hii nyumba hapa, nikaangalia sema hii ni hotel Auberge Mo Busaba.
Busaba.
Mo Busaba ni moja kati ya hoteli ambazo zimekuja kwa kasi sana hapa Uvira, jimboni Kivu ya Kusini, ndani ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nikasema kwa nini nisije kuongea na wamiliki wa hoteli hii, kwa sababu ni kitu kizuri. Haya ni maendeleo. Nafikiri nilikuzungusha Mabaraka, Mafizi, mawapi, mbona sehemu mbalimbali sana. Kwa nini usione jinsi gani Uvira nayo pia iko inaendelea? Sasa niko na Gerard manager ambaye ana manage hapa. Bwana Gerard, salama.
Salama baba.
Bwana. Leo nimekuja kutembea hapa Mo Busaba, eh? Mo Busaba Auberge. Hebu tuambie hapa kunapatikana huduma zipi kwa wateja?
Hapa kwenye Auberge Busaba kunapatikana huduma kama vile mtu analala hapa anapata chai asubuhi, mtu anapata chakula cha saa 6, mtu anapata malazi mazuri hapa kabisa. Ni fasi nzuri ya starehe. Kikuja hapa hakuna wasiwasi yoyote ile. Hapa tuko kabisa sambamba na kazi ya kabisa ya hoteli hapa Muramvya.
Iko sawa.
Hapa kwenye auberge kabisa tuko sambamba kabisa.
Okay. Nafikiri Ishira amemaliza kila kitu hapa, kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo wewe ni wewe tu ambaye uko unatizama sasa hivi. Ukihitaji kuja hapa, unaona ile bango ile ambalo limeandikwa Auberge Mo Busaba. Kuna namba za simu zile ziko pale, tumia zile namba kwa booking, unaweza kuwapigia tu na ukapokea simu yako na utapewa chumba. Ukija tu unalipia na inakuwa iko sawa. Nafikiri gharama za vyumba sio kubwa sana.
Sio kubwa sana, ni kawaida.
Ni akija tu hapa ndo mnaelewana.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo inakuwa iko ni rahisi sana. Sasa nataka pia tuende tuongee na mmiliki wa Mo Busaba Auberge ili naye tusikize ni nini ambacho kilimsukuma yeye mpaka kuamua kufungua nyumba kama hii ya wageni na matarajio yake ni nini ambacho anaweza kuongea na raia wa Uvira na wa sehemu mbalimbali ambako wako na mtizamo. Alafu mambo mengine tutafanya tukiwa tuko pamoja. Endelea kuangalia Tanganyika TV, endelea kushare, endelea kulike. So ni jambo la maana sana. Na pia kwa wale ambao wanaweza kuhitaji kunishauri kitu chochote kile, mtazamo wa vipindi, nifanye nini, niongeze nini, nipunguze nini, usikose pia kunitembelea kwenye kurasa zangu za Facebook ambayo ni Peace Rajab Kiza Kabonga, na namba yangu ambayo ni personal number, unaweza na alama kujumlisha 243976974 979. Tuende tuongee na mmiliki wa hotel, alafu tutafunga kipindi. Asante.
Kwa majina naitwa Pulo Zeba Tamba Tito, me jina maarufu wananiita directeur.
Bwana directeur. Nimekuja kutembea hapa na nikakuta kuna hotel kubwa nzuri kama hii, na wewe ndio mmiliki wa hoteli hii.
Ndio.
Labda kwa kupata wazo unaweza kuambia wale ambao wako wanakutazama sasa hivi ilikuwaje mpaka ukapata wazo ya kuweza kutengeneza hoteli? Nini kilikusukuma?
Kia kwanza, wakati tunasafiri tunafikia kwenye hotel guest, kwa kuona mapokezi na vingine ikanipatia wazo ya kufanya kitu kama hiki. Cha pili, hii kata yetu ya Kasenga Muramvya, niliona sasa vile kitu kama hivi hoteli guest auberge hakuna, ndo ikanipatia nia hata nikifanya hivi inaweza patia hii kata yetu nguvu, juu nyumba nyingi ni nyumba tu za kulala, haiko nyumba za biashara. Sasa ikaonekana kama nikaona mawazo kama Huko hakuwezi endelee, lakini nikifanya nyumba ya kazi itaipatia jina. Ndio vitu viwili vilituma nafanya hii Auberge Mont Busaba.
Na ni kitu gani ambacho unaweza kuongea sasa na wale wote ambao wako na kutizama sasa hivi kupitia Tanganyika TV, wawe hapa Uvira, wa nje ya Uvira, kuhusiana na auberge hii?
Basi kwa watu wote kwa jumla, wasiendi tena mbali na kata yetu ya Kasenga. Kuna mtu anaweza kuweko na mgeni kakuja anamfikia, lakini nia na mawazo atawaza tu, niende Mulongwe, Kavimvira, Nyamianda, Kimanga. Kwa hivi sasa hivi ile hewa yenye iko Mulongwe, vile vitu vyenye viko Mulongwe tunakuwa navyo hapa kwetu kwenye kata ya Kasenga, huku kwetu Muramvya. Watu wasiendi tena mbali, wasiwazi mbali. Mtu anatoka Bujumbura, mawazo yote anajua ndafikia Mulongwe tu. Kuna nafasi nzuri ya kupumzika inapatikana hapa kwetu kwenye kata ya Kasenga.
Kasenga Muramvya. Asante sana.
Kasenga Muramvya.
Naam, nafikiri baada ya kuweza kuzunguka katika hoteli hii na kuweza kujionea mwenyewe ni kiasi gani ilivyokuwa hoteli ya kisasa kabisa ambayo ina standard ya kimataifa. Ina maana hapa kila kitu kiko sawa kabisa, unapata mahala pazuri pa kulala kama unavyoona, vyumba vizuri, kila kitu kiko ndani, so inakuwa ni jambo la maana sana. Na pia tumeweza kuwasikiliza wahusika wa hapa kwa kile ambacho waweza kuongea, na inakuwa ni jambo la kuvutia. Haya ndio maendeleo ambayo Uvira sasa inastahili kuanza kuyafanya. No, kwa hiyo kama uko wapi, uko Amerika, uko Australia, uko Europe, uko South Africa, Kinshasa, Bukavu, Lubumbashi, Goma, Beni, Ituri, utawasiliana tu na namba za hizi hotel kama ulivyoziona na watakupokea hapa, utapata usingizi mzuri na kila kitu kitakuwa kiko sawa kabisa. Karibuni sana Auberge Hotel. Hapa mambo ni safi. Rajab Kiza Kabonga, the one and only in town, DJP Elfas Kibenge akiwa yuko nyuma ya kamera, and you are watching Tanganyika TV. Usikose kushare, kusubscribe, kucomment na kulike kila video unayopata kutoka TTV.